Jua ni mzuri sana.
Yaani kwani kuna mtu mbaya duniani?
Ah, kila mtu ni mzuri lakini tulia.
Eh? Wewe umekosa vya kuongea? Eh? Nini? We, na sekunde moja wewe haongea.
Kumbuka siku ile ulinitongoza,
Eh, nilikutongoza sawa, sasa hivi ni
lakini sasa hivi nishakubali. Please, niko chini ya miguu yako.
hata viatu vyangu nisemeje? Eh?
No, no.
We, nenda zako huko. No, no nini? We unajua Kiingereza vizuri wewe. No, no, no. Nenda huko. Wewe tena ukome kabisa, mimi nishaoa tayari, nimejenga kanyumba huku unaanza kunifuata fuata hapa. Nenda huko. Muone basi.
Ama kweli ushaniacha eh?
Wewe nenda huko na ufupi wako mfupi kama sindano ya kushonea nguo, nenda huko. Wewe nini? Eh? Unanitisha nini? Nenda huko. Shida unipende nini?
Lakini mimi nakupenda tu. Nenda usiende, najua nakupenda.
Kapende wazazi wako huko. Kapende wazazi wako. Kipindi kile nashona viraka huko naweka ramani huko, mlikuwa mnijui, sasa hivi niko na wewe.
I love
Nitakufumua nini? Nini? Kwanza mbaya tu, ona sura yake kama unaomba maandazi kwenye sherehe.
I love you so much.
Nenda huko mai nini?
Sasa
Ndiyo mganga.
ongeeni shida yenu.
Mganga, mimi nimemleta rafiki yangu ana matatizo, anamtaka mume wa mtu.
Hiyo ni kazi ndogo sana.
Ndiyo mganga.
Hiyo ni kazi ndogo sana. Sasa
Ndiyo mganga.
sasa nani una shida? Nilikuwa najua tu. Nilikuwa najua toka zamani. Pindi mpo njiani kwenye kioo changu inasema leo nina wageni. Sasa huyo mpenzi wako chukua dawa hapa. Chukua dawa. Chukua dawa. Tulia, usiogope. Nimefika hapo kwa mganga. Nimefika. Nishafika. Weka pesa hapa. 200,000. 200,000 weka hapa. Sasa mwende nyumbani, mwende njia panda, uweke dawa jua inapotoka kuelekea jua inapozama, uweke msalaba njia panda. Umesikia?
Ndiyo mganga.
Umesikia?
Ndiyo mganga.
Sasa naondoka hapa, Nenda nyumbani, msigeuke nyuma. Vaa viatu kwenda.
Wanasema Niache Kona nampenda. Nikasema sijui walikuwa wanijui kama mimi mke wa Niache Kona. Yaani kwa kweli niliwashangaa.
Yaani haujui kwamba wewe ni mzuri, yaani hauoni huku.
Alafu niliwaambia hivi, niliwaangalia nikatuma rafiki yao hivi, yani nendeni mkamwambie Niache Kona wa mkome, mimi ni mume wangu nimefunga naye ndoa.
Yaani tena wanikome
Sasa hivi tuna miaka 8 tuna ndoa.
Tena wewe umesahau 10 sio 8, 10 kabisa. Wanaanzaje kwanza kutupindua?
Lakini nikwambie mume wangu, yani mimi yani nilivyokuwa nasikia eti wanakuanza kutongoza Niache Kona eti wanampenda kwa kuwa MC.
Uncle. Hebu turudi nyumbani kabisa mke wangu.
Sawa mume wangu, lakini mume wangu na wewe yani usiwe, unajua wewe masikio yako yalivyoenda hivi kama nani plate ndogo ndogo wanakupenda.
Twende tukalale saa hizi. Nitarudisha mke wangu, sio na tabu. Hata na wewe sasa, na wewe pua yako inanusaga sana hii pua. Mbona ndefu hii pua?
Au wakikuona masikio yako yako hivi lakini ni wewe MC, alafu nawaambia hivi wewe wasikuogope kwa kuwa yani umevaa mavazi kama askari polisi yani.
Achana nao. Achana nao kabisa mke wangu. Yaani nakupenda kinyama.
Haya mume wangu.
Basi tu yani. Yaani kupendaga.
Haya.
Sikiliza nikwambie, kuanzia leo mimi na wewe urafiki basi. Kumbe nimekupeleka kwa mganga kwenda kuniharibia mapenzi yangu na Niache Kona. Eh? Una akili gani wewe?
Oh.
Sikiliza nikwambie kwa taarifa yako. Kwa taarifa yako wewe. Wewe ni mnafiki hivi shogangu.
Wewe hey!
Kumbe ni mnafiki hivi. Wewe ni mnafiki hivi shogangu.
Hey, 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 hey.
Niache kona hii nyumba ni ya kwangu.
Muone, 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 muone. Wewe ndo mnafiki mkubwa.
Kwa taarifa nini? Nini?
Mwangalie, mpandishe juu mpaka chini, mwanamke usiyekuwa na hadhi, mwanamke usiyekuwa na haya, chopeko mkubwa wewe.
Kwa taarifa yako Niache Kona naweza kutaka mwanamke gani usiyejua kurembua? Huna shape, ukitembea utikisiki, hata huna.
Muone, mtu mwenyewe ana matako.
Ona hiyo.
Nikukubali kuambia mama upo, upo shogangu, upo.
Una nini wewe? Una nini? Hey.
Mwanamke sura mama, alafu hivyo vipodozi vyako, sikia nikwambie, hivyo vipodozi vyako nahisi unachanganya na piko, ndio maana wewe ukawa mweusi.
Nini?
Hebu niulize mimi ninayojipaka nini shogangu?
Ndio maana
Mimi ni what?
ungekuwa unajiamini usingeenda kwa mganga. Mwanamke anayejiamini huwa anamuomba Mungu, sio mganga.
Achani mjanukse.
Hey.
Umeenda kwa mganga wapi? Mimi mwenyewe hapo Niache Kona amekupata.
Mke wangu, unaona.
Yaani wewe.
Yaani hao ni vichaa kabisa, waone. Hebu ona. Mke wangu, hebu ngoja nikuachie usukani. Hebu watukane kabisa, watukane.
Niache Kona ndani yako.
Watukane mke wangu.
Mimi nakwambia utaniambia.
Hivi nyie wasichana vipi, mbona mnagombana?
Kwani na wewe vipi?
Ina maana mimi nimesikia Niache Kona, Niache Kona, mna deni?
Ni mpenzi wangu, kwani vipi?
Wewe toka lini?
Eh.
Wanakudanganya, nimeshawakataa wote. Wanakudanganya mke wangu.
Sasa kwa taarifa yenu, nyie ni wezi. Mimi huyu nimepatanishwa naye ni mme wangu. Nyie kama yani mmeshazoea kutogoa togoa, yani mimi mnikome mimi na Niache Kona wangu, huyu ni mme wangu.
Tena wandoa kabisa, wandoa.
Kama mmeshaenda kwa mganga na mshindwe na mlegee.
Kwa taarifa yako, hata kama mkiona kwani kitu gani? Kwani nini? Eh?
We, hebu mwacheni mke wangu. Kwani mimi nimeoa kibonge kabisa, acheni mke wangu.
Ehe, huyu hapo mganga.
Twende mme wangu nyumbani.
Wewe mganga, kumbe wewe unatupa dawa jamani, tunaomba hela yetu mganga.
Wewe, wewe mnyanuksi wewe.
Mganga, toa hela yetu.
Wewe.
Toa hela yetu, Niache Kona anamtambulisha mke wake kwenye nyumba. Mimi nimetumia pesa ngapi? Toa hela yangu mganga.
Kimya kimya tawapasua.
Kimya nini? Nataka niingie kwenye
Cha kimya, tunataka hela mganga muongo wewe.
Ha, dawa yenyewe haifanyi kazi. Toa hela yetu. Nakwambia toa hela. Toa hela. Toa hela yetu mganga. Lakini akimwona mtu amepiga hatua ndio kwanza anajipendekeza, mume wa mtu sumu. Hapa ni maombi tu, shetani akae mbali.
Makofi kwake tafadhali, makofi kwake.
Na mimi mme wangu Niache Kona, maigizo tuliyoyafanya hapa tusikuone pembeni, kwa kukwao na kupenda kwa kuwa umejenga nyumba.
DJ.
We ni mme wangu tu.
Sasa mimi mganga, mimi ni mganga tu wa kuibia watu. Tunajua mganga yoyote yule sasa hivi wa siku hizi Anaibia watu tu hela ili ya maisha yasonge, njaa zipite. Sasa msiamini sana waganga.
Yeah.
Makofi kwake, makofi kwake.
Mimi kama hapo mnavyoniona hapa nimeigiza kama niache kona, nimeigiza kuwa na msimamo sana na nampenda mke wangu na sisikizi wanawake wengine. Aise, ndugu yetu kama huyu hapa aliyefungua nyumba sasa hivi ameweza kupata maendeleo mazuri, tunamsihi akae kabisa na mke wake, asisikilize watu wengine kwa sababu atampotezea mawazo tu.
Makofi kwake, makofi kwake. Asante sana.
Ya. Habari zenu. Mimi kama nimeigiza kama mfanyakazi wa mganga, sisi tunapenda kuwaibia watu. Mtatu waibie, tunawaibia kweli kweli. Mimi sina mengi, taratibu iendelee.
Asante kwa kujitoa.
Oh. Mi hapa nimeigiza kama wasichana wanaojipendekeza kwa mabwana za watu. Naitwa Emiliana, jina la waigizaji naitwa Liana Mtutui. Wasichana wenzangu, tusipende kujipendekeza kwa waume za watu, ni sumu inayoua na kukoboa.
Haya, tuwapigie makofi, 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 makofi.
DJ, onga moja moja hapo ili tuangalie. Pigia kofi moja moja. Upendo wa Yesu. Mama uso, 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 naomba vizuri. Jamani, naomba tukae sasa, naomba tukae, naomba tukae, naomba tukae. Asante sana kwa heshima ya wazazi.
Hayo mambo jamani. Wazazi wamependeza kweli kweli.
Hakika wamependeza. Haleluya. Mama mzee Chema akiwa anaingia ukumbini. Bwana dada naye ndio hivyo. Amefurahi, watu wamefurahi kweli, wamefika wamefurahi. Asante DJ.
Kumpokea Daudi awe mke wako.
Nimekubali.
Jamani, vigelegele. Hapa tu Daudi atamfunulia mke wake, wamekubali wote kwamba wameshaoana. Naomba basi Daudi umfunulie mke wako ili watu wote waone, naweza kuwa umeletewa kitu kingine.
Taratibu, peleka taratibu, huyo ameshakuwa wa kwako. Taratibu, taratibu.
Akifunuliwa tunapiga vigelegele.
Mkishafunuliwa, yani tunaomba mpige vigelegele.
Tunapiga vigelegele.
Haya, tunaomba Paskali umfunue mke wako, maana hiyo ni halali yako.
Ni ndoa yako kabisa hii.
Jamani, kigelegele! Wamependeza, hawajapendeza?
Wamependeza.
Wamependeza, hawajapendeza?
Wamependeza. Haya, Paskali, naomba basi mchumu mke wako, huyo ni mke wako.
Ni padri.
Haya, hapa tuko kwenye shuruti la kuvikana pete jamani, watavikana pete kila mmoja. Naomba basi mgeukiane ili mradi mshikane mkono wa kuume bega.
Kuna pete mbili hizi hapa. Kwa maana hiyo na wenyewe wako wawili. Nitaongea na yeye ataongea. Mwanamume ndio anaanzia. Haya. Nitaanza kuongea na wewe unafuata. Nitaanza kuongea mimi padri, na wewe utaanza kufuata nyuma wewe Paskali. Haya, tunaanza. Kristina.
Kristina, Pokea pete hii.
pokea pete hii. Uzeka. Iwe ishara kwangu.
Iwe ishara kwangu.
Na maisha yangu yote.
Maisha yangu yote.
Kwa upendo wangu wote.
Kwa upendo wangu wote.
Kwa jina la Baba.
Kwa jina la Baba.
Na la Mwana.
Na la Mwana.
Na la Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
Vigelegele wakina mama. Tunaingia upande wa mwanamke Kristina. Tunaanza. Kristina.
Ave.
Mfike Daudi. Paskali Daudi awe mume wako. Tunaanza. Paskali.
Paskali.
Pokea pete hii.
Pokea pete hii.
Iwe ishara kwako.
Iwe ishara kwako. Na mapendo yako. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina. Vigelegele. Tunaendelea jamani.
Sasa mama watoto, mimi nakuacha kidogo, unajua niende kazini kidogo. Nasikia mama watoto? Dakika mbili tunakuja.
Haya mume wangu.
Mama sister. Swali vipi? I see. Umetokea tu kupenda hatari. I see. Yani. I see, unajua hasa mimi nataka nikuweke ndani. Hasa ube mama watoto, mambo yakae barabarani, tusonge mbele, au sio?
Ndio.
Sasa fanya hivi. Sasa hivi tunaenda ghetto, au sio?
Samahani kwanza naomba nikuulize.
Niulize.
Hauna mke?
Sina mke, nishaacha zamani tu mimi.
Basi poa, nimekubali.
Twende, si twende.
Habari yako?
Salama bibi.
Asio ni handsome.
Mimi tena.
I love you.
Zamani tu.
Yaani nakupenda jamani.
Kumbe nishapenda zamani huyu hapa.
Achana na huyo mwanamke mweusi kwanza, angalia mimi mwanamke bode bode.
Kumbe hamna. Bode twende baba. Twende.
Nakwambia acha tu.
Sasa
Mwenzangu.
Fanya taratibu basi.
Una hela ya chumba?
Zamani shalipia.
Umeshalipia? Umeweka kila kitu?
Zamani.
Mimi nipo. Mimi nipo. Kwani yule mwanamke umeshaachana naye?
Kitambo tu.
Umeshaachana naye. I love you.
Wewe mwanamume wewe.
Nini?
Hehe. Yaani kafunga ndoa juzi tu.
Ndoa
Leo hii tena kapata mwanamke mwingine. Wewe una akili kweli?
Achana ndoa, nishapata bonge hapa.
Wewe bonge la wapi? Achana mwanamke malaya. Kuharibu ndoa yako bana.
Kwanza wewe.
Ngoja nimpigie simu uliyefunga naye ndoa.
Wewe umeshinda ndoa yako tu kutunza.
Hello. Unajua bi mkubwa? Ase, yaani mume wako ana mwanamke tena hapa. Hebu kimbia uje umuone.
Mume wangu, niache kona. Tumetoka toka yani Nyamviti. Kweli kabisa umeamua kunisaliti kwa kuwa nimefanyaje? Tumejenga nyumba, alafu umekuwa na mwanamke mrefu. Kwa kuwa mimi meno yangu marefu.
Wewe
Jamani mume wangu.
Huyu mwanamume mwenyewe, mwanamke mwenyewe meno yametoka nje, awanisa mimi huyu.
Mume wangu, mume wangu, nisamehe mume wangu.
Mimi ni huyu hapa bonge.
Hamna.
Wewe mama. Huyu mama huyu meno mwenyewe kwanza ametoka nje, wa nini sasa mimi?
Hamna kabisa, hamna, hamna. Nyamaza, nyamaza basi.
Hivi wewe mbona unashadadia sana masuala ya mwengine? Eh? Amechagua mwanamke tolu, mwanya kidogo. Wewe kama unani haufai ni wewe.
Sasa wewe ngoja kwanza mimi nirudi kwa mume wangu, mke wangu tukaongee.
Umenipaki.
Sina namba. Sina simu. Sina nipenda. Sasa tutamrudi kwenye simu.
Tena huyu, achana achana huyu.
Mume wangu twende.
Mwanamke mwenyewe meno marefu utafikiri kauma kipande cha sabuni.
Hivyo sasa mume wangu, niache kona kwa kuwa tumezaa watoto tuna watoto watatu, niache kona.
Kweli jamani. Haya, haina shida.
Alafu nataka kunisaliti mume wangu, alafu watoto watatu, wanawake wawili, mwanaume mmoja.
Meno sasa.
Kweli kabisa.
Meno sasa tuseme la kieni.
Hamna. Hivyo sasa, hivyo sasa. Sasa je, watakoma wale wa pembeni.
Asante, asante, asante. DJ, watoe kwanza, watoe kwanza. Sote wapigie makofi na vigelegele vingi sana. Makofi kwao. Wazazi, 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 wazazi wataingizwa na kwaya moja safi taifa kutoka Mangu. Wanakwaya wa Mangu, naomba tuwalete wazazi upande wa biharusi. Jamani, tuokoe muda. Wanakwaya wa Mangu, karibuni.